بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunatarajia biidhnillah kwa leo tutahitimisha darasa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim katika juzuu ya 28, kwa maana tutakuwa tunasoma Suratu At-Tahrim ambayo ndio sura ya mwisho katika juzuu hii ya 28. Sura hii ni kama sura iliyotangulia, yani Suratu At-Talaq, nayo imeshuka Madina. Ni katika sura zilizoshuka Madina, ni Madaniya. Na sura hii imeshuka baada ya surati Al-Hujurat. Imeshuka baada ya surati Al-Hujurat. Kwa ni sura ya 107. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na sababu ya kushuka sura hii, kwa sababu nafahamu kwamba aya za Qur'ani ziko ambazo zimeshuka kwa sababu maalum zinazofahamika, na ziko ambazo zimeshuka bila ya sababu ambayo tunaifahamu. Ibtidaa imeshuka hivyo, Allah tabaraka wa taala amezileta vile alivyotaka yeye. Kwa hiyo wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusiana na sababu ya kushuka katika mwanzo wa sura hii. Kauli mbili ndizo zilizokuwa zimetangaa zaidi na ndizo mashuhuri kwa maulama. Kauli ya kwanza wanasema sababu ya kushuka kwake, na hilo walieleza wengi katika wanawachuoni wa tafsiri, kwamba hili mwanzoni mwa sura hii kutoka aya kwanza mpaka kufikia aya ya 5 takriban imeteremka kwa sababu ya mjakazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akifahamika kwa jina la Maria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mjakazi usuria wake aliyepewa zawadi na mfalme wa Qibti Al-Muqawqis, mjakazi ambaye usuria ambaye ndiye aliyemzalia mtoto wake anayeitwa Ibrahim. Suria ambaye ndiye aliyemzalia mtoto wake Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa Ibrahim. Inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiharamishia kwamba hatamuingilia tena. Na sababu baadhi ya wanachuoni wanataja kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathir, Ibn Jarir rahmatullahi ta'ala alayhi na wengineo, kwamba siku moja Hafsa aliomba ruhusa kwenda kwao kumwangalia baba yake. Hafsa ni mtoto wa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Khalifa athani ar-Rashid Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo aliomba ruhusa, aliomba idhini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aende kumwangalia baba yake, aende kwao. Sasa alipotoka kwenda kwao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita mjakazi wake Maria chumbani kwa Hafsa au kwenye nyumba ya Hafsa. Ni halali kwake kwa sababu ndio ile mimma malakat aymanu. Sasa kabla hajatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hafsa akawa amerudi. Akalalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa ya Rasulullah, huyu ni mtumwa tu, alafu vipi siku yangu, zamu yangu, unamuita yeye tena kwenye chumba changu? Basi akamzogoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ule wivu wa kike. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi huyu ni haramu juu yangu, sitamuita tena, lakini wewe usimwambie mtu, la tukhbiri ahada, usimweleze mtu yoyote habari hizi, kaa nazo wewe mwenyewe. Sasa kwa kitendo kile cha yeye kujiharamishia, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha itab, yani kama kumlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni mwongozo anaotoa kwake na kwa umma. Wa ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amesamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia na yale yatakayokuja. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, mpaka mwisho wa ayati hizo. Na wengine wanasema kwamba sababu ni kula asali. Wanawachuoni wa tafsiri wanaeleza, mtajaribu kuangalia katika baadhi ya vitabu vya tafsiri. Ibn Kathir ameeleza kwa kirefu, Wengi wenu tafsiri Ibn Kathir mko nayo, tarejea maelezo hayo, ngoja tuangalie kwenye samimi ya maudhui. Lakini pia inasemekana kwamba alijiharamishia kula asali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Ya ayyuhan nabii, ewe nabii. Hapa maelezo yake ni kama yale yaliyotangulia kwenye sura At-Talaq. Ewe nabii, lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unakiita haramu alichokifanya halali Allah kwako? Lima tuharrimu, kwa nini unakiita haramu ma, kile ambacho ahalla Allahu laka, amekifanya halali Allah kwako. Tabtaghi mardata azwajik, hali unataka radhi za wakezo. Tabtaghi, hali ya kuwa unataka mardata azwajik, radhi za wakezo, yani unafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta radhi na ridhaa za wake zako. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha mwingi wa kurehemu. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum, hakika ameshabainisha kwenu Allah kufungua yamini zenu. Qad farada Allah, hakika ameshabainisha Allah lakum kwenu tahillata aymanikum, kufungua yamini zenu, kuvifungua viapo vyenu. Ameshabainisha hukumu yake kwamba watakiwa ufanye nini ikiwa umekula kiapo kwamba wewe hutafanya jambo fulani na ukaona kwamba iliyo bora ni kufanya. Sasa ukitaka kufanya watakiwa ufanye nini ili ufanye baada ya kuwa ushakula kiapo wewe. Qad faradallahu lakum, ameshabainisha Allah kwenu tahillata aymanikum, kufungua yamini zenu au viapo vyenu. Wallahu maulakum, na Allah ndiye mtetezi wenu. Wa huwa al-alimu al-hakim, na yeye ni mjuzi mwenye hikma. Inaeleweka? Kwa sababu mtu anapokuwa amekula kiapo, wallahi mimi basi sitafanya kitu fulani, kitu cha halali kwake yeye, mimi sitakifanya kitu kisifanye tena, halafu ikambainikia kwamba afanye, basi ni kukafiri yamini yake na kukifanya kile ambacho kina maslahi, ni kuitolea kafara ile yamini yake, kisha anafanya kile ambacho kimejuzishwa kwake yeye. Kwa hiyo ameshalibainisha hilo Allah tabaraka wa taala, kwa maana ukirudi katika suratul Maida utaona kafara ya yamini, dhalikum kafaratu aymanikum, hizo ndio za kafara, hizo ndizo kafara za viapo vyenu. Kataja kule kwamba kuna moja ya mambo matatu: kuwalisha maskini au kuwavisha wao, kuacha huru mtumwa au kufunga siku tatu. Hayo yamebainishwa tayari. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha, nakumbuka pale alipoifanya siri mtume kwa baadhi ya wake zake, ni Mama Hafsa, habari. Nakumbuka pale alipoifanya siri habari, au kumbuka pale alipoifanya siri mtume sallallahu alaihi wasallam habari kwa baadhi ya wakeze. Wa idh asarra an-nabiy, nakumbuka pale alipoifanya siri mtume ila baadhi azwajihi haditha. Hiyo hadithi imekuja mwisho, lakini mafauli wa asarra. Kumbuka alipoifanya siri mtume sallallahu alaihi wasallam habari kwa baadhi ya wakeze. Ambia Hafsa usiseme, la tukbiri ahada, kwamba mimi nimemuita huku Maria amekuja kwako, alafu nimejiharamishia kwamba basi sitamuingilia tena, habari hii usimwambie mtu. Sasa kumbuka pale alipoifanya siri mtume habari kwa baadhi ya wake zake, yani mama Hafsa. Falamma nabba'at bihi, basi pindi Hafsa alipomueleza Aisha. Falamma nabba'at bihi, basi pindi Hafsa alipomueleza Aisha. Falamma nabba'at bihi, basi pindi Hafsa alipomueleza Aisha. Kwa kuna vitu vimeondoshwa hapa. Nabba'at kwa maana ni yule Hafsa ndiye alieleza, na alielezwa alikuwa ni Hafsa ndiye alieleza kumueleza Aisha kwamba kuna kadha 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 limetokea, na wewe usimwambie mtu. Yeye kishaambia usimwambie mtu, na akaenda kumueleza mwenzake habari, usimwambie mtu, lakini akaeleza. Kwa wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, nakumbuka pale alipoifanya siri mtume habari kwa baadhi ya wake zake. Falamma nabba'at bihi, basi pindi Hafsa alipomueleza Aisha, wa adhharahu Allahu alayhi, na Allah alimueleza mtume wake juu ya hilo. Wa adhharahu Allahu alayhi, na Allah alimdhihirishia mtume wake hilo.
Allah tabaraka wa taala akamdhihirishia akamwambia sasa habari imevuja, Hafsa amemwambia Aisha. Wa adhharahu Allah alayhi, na akamdhihirishia Allah mtume wake. Wa adhharahu Allah, na akamdhihirishia Allah alayhi mtume wake juu yake. Arafa ba'dahu, mtume alieleza baadhi, wa a'rada an ba'd, na akainyamazia baadhi nyingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaeleza baadhi na baadhi nyingine akainyamazia. Akamwambia falamma nabba'aha bihi, na pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi Mtume alipomwambia Hafsa, kwa nini habari ile umemwambia Aisha? Falamma nabba'aha bihi, na pindi Mtume alipomwambia Hafsa, kwa nini habari ile umemwambia Aisha? Falamma nabba'aha bihi, na pindi Mtume alipomwambia Hafsa, kwa nini habari ile umemwambia Aisha? Qalat, akasema Hafsa, man anba'aka hadha, ni nani aliyekueleza haya? Nani atakusaidia kukwambia nani? Kama mimi nimemwambia Aisha, man anba'aka hadha, ni nani aliyekueleza haya? Qala nabba'ani al-alim al-khabir, akasema Mtume amenieleza mimi Allah aliyemjuzi mwenye kujua habari. Qala nabba'ani Allah, akasema Mtume amenieleza mimi Allah al-alim aliyemjuzi, al-khabir mwenye kujua habari. Hizi kuzielewa na kuzirudisha dhamiri mahala pake kuna ugumu utakuwa makini kwamba hapa akasema fulani na kilichoelezwa ni hiki na fulani ndio kaambiwa na hiki ndio kilichosemwa, na yani habari kama hizi zinahitaji umakini, na kila kipande hapa kina mahala pake. Hii inaonyesha kwamba kuna umuhimu wa watu kuipatiliza Qur'ani na kusoma Qur'ani na kusomeshwa Qur'ani, hasa tarajum za Qur'ani. Umefahamu? Wa idh asarra an-nabiy, nakumbuka alipoifanya siri Mtume. Wa idh asarra an-nabiy ila ba'dhi azwajihi haditha, nakumbuka alipoifanya siri Mtume habari kwa baadhi ya wake zake, Mama Hafsa. Falamma nabba'at bihi, basi pindi Hafsa alipomueleza Aisha, wa adhharahu Allahu alayhi, na Allah alimueleza Mtume juu ya hilo, alimdhihirishia yani. Wa adhharahu Allahu alayhi, na Allah alimueleza Mtume wake juu ya hilo. Arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, Mtume alieleza baadhi na akainyamazia baadhi nyingine. Akaeleza ile habari baadhi, baadhi nyingine akainyamazia. Tuendelee kwanza. Falamma nabba'aha bihi, wakati Mtume alipomwambia Hafsa, kwa nini habari ile umemwambia Aisha? Falamma nabba'aha bihi, na wakati Mtume alipomwambia Hafsa, kwa nini habari ile umemwambia Aisha? Qalat man anba'aka hadha, akasema Hafsa, ni nani aliyekueleza haya? Qala nabba'ani al-alim, qala nabba'ani al-alim al-khabir, akasema Mtume amenieleza mimi Allah aliyemjuzi mwenye kujua habari, ndiye aliyenieleza habari hizi kwamba wewe umemwambia Aisha. Akakataa sasa. Nabba'ani al-alim al-khabir. In tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma, basi mkitubia kwa Allah mtakubaliwa, kwa sababu hakika zimepondoka nyoyo zenu. Kwa takdiri yake hapo jawabu ya sharti imeondoshwa, jawabu yake imeondoshwa, takdiri yake ni tukubala. In tatuba ila Allah tukubala faqad sagat qulubukuma, faqad sagat qulubukuma, basi mkitubia kwa Allah mtakubaliwa, kwa sababu hakika zimepondoka nyoyo zenu. Haya, kisha anasema wa in tadhahara alayhi, na kama mkisaidiana dhidi yake, mkanjama zenu sasa mkasaidiana mkawa mko dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkitubia mtakubaliwa, kwa sababu haya mliyofanya tayari ni makosa, lakini mkifanya tauba mtakubaliwa toba zenu. Mkiendelea kuweka njama zenu hizo za kutaka kumkwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya ahli zake mpaka katika kujiharimishia vilivyokuwa halali kwake, kama ni asal au kama ni maria, chochote kiwacho, lakini Ikiwa mtaendelea kusaidiana katika jambo hilo, wa in tadhahara alayhi, na mkisaidiana dhidi yake, fa inna Allaha huwa maulahu, basi hakika Allah ndiye mwenye kumnusuru. Au unaweza kusema fa inna Allaha huwa maulahu, hakika Allah ndiye mtetezi wake. Ili tufanyishe kazi dhamiri rudi mahala pake. Inna Allaha huwa maulahu, basi hakika Allah ndiye mtetezi wake. Wa Jibrilu, na Jibrili pia, wa salihul mu'minin, na waliowema katika waumini wote hawa ni wasaidizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahirun, na malaika pia baada ya hayo yote ni wasaidizi. Kwa hiyo Allah atamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waumini na malaika wote watamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Inna Allaha huwa maulahu, hakika Allah ndiye mtetezi wake. Wa Jibrilu, na Jibril, wa salihul mu'minin, na wema katika waliowema katika waumini. Wal malaikatu ba'da dhalika dhahirun, na malaika pia baada ya hayo yote ni wasaidizi. Asa rabbuhu in talaqakun, huenda Mola wake, huenda Mola wake, in talaqakun, kama yeye akiwataliki, ayubdilahu azwajan khaira, ayubdilahu azwajan khairan minkun, akambadilishia yeye wake wengine walio bora zaidi kuliko nyinyi. Asa rabbuhu in talaqakun ayubdilahu azwajan khairan minkun, huenda Mola wake kama yeye akiwataliki akambadilishia wake wengine walio bora zaidi kuliko nyinyi. Kama mkiendelea hivyo na akaamua kuwapa talaka nyote, Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumbadilishia Mtume sallallahu alaihi wasallam wake wengine wasiokuwa nyinyi, wengine waliokuwa bora kuliko nyinyi. Katika Sahih Bukhari imekuja kwamba Umar anasema jitama nisa'u nabii sallallahu alaihi wasallam fil ghairati alayhi, walikusanyika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumfanyia wivu juu yake. Faqultu lahun asa rabbuhu in talaqakunna yubdilahu azwajan khayran minkun. Ikateremka aya hii. Umar aliwaambia kwanza, mkiwa mnaweza kufanya njama mkafanya mambo dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda Allah akambadilishia wake wengine walio bora kuliko nyinyi, akawataliki akaletewa wake wengine. Alafu ikashuka aya katika jambo hili. Pia imekuja anasema kwamba kilinifikia kitu mimi katika baina ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummahati mu'minin, na kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema mimi nikakifuatilia kile kitu, lile jambo lilikuwa limejitokeza, kisha nikawaambia wale wake wa Mtume, latakufanna an rasulillah, mtajizuia nyinyi kumwacha mtume wa Allah, au la yubaddilannahu Allah azwajan khairan minkum, au Allah atambadilishia yeye wake walio bora zaidi kuliko nyinyi. Nikaendelea mmoja, nikamwendea mmoja baada ya mmoja, namwambia hivi hivi, acheni kufanya mambo yenu haya dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akamaliza. Baada ya muda ikateremka aya, asa rabbuhu in talaqakun, huenda Mola wake kama akiwataliki, ayubdilahu azwajan khairan minkun, akambadilishia yeye wake wengine walio bora zaidi kuliko nyinyi. Wenye sifa gani? Muslimatin, Waislamu, mu'minatin, waumini, qanitatin, watifu, taibatin, wenye kutubia, abidatin, wenye kuabudu, saihatin, wenye kufunga, thayyibatin wa abkara, wanawake wakuu na bikra. Thayyibatin wa abkara, wanawake wakuu na bikra, yani minhunna thayyibat wa minhunna abkara. Hiyo huenda Allah akambadilishia wanawake wenye sifa hizo. Pia imesema saihati, wenye kuhama, waliofanya hijra yani, lakini hapo kwa maana saimat, na hii ni kauli imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, Aisha ibn Abbas, Ikrima, Mujahid, Sa'id bin Jubair, Ata, Muhammad bin Ka'b, Abu Abdurrahman as-Sulami, Abu Malik, Ibrahim an-Nakhai, Al-Hasan al-Basri, Qatada, ad-Dhahhak, Rabi bin Anas as-Suddi na wengineo. Kama saihat maana yake ni as-saimat. Al-Imam Ibn Hisham al-Ansari katika kitabu chake Al-Mughni al-Labib yeye ametaja aya hii ni moja, yani wanachuoni wanataja kwamba hii ni moja katika ushahidi kwamba kuna wao inaitwa wawu thumania, wao ya unane. Yani ikifika saba kwenda nane inaitwa wao. Sasa ukiangalia kama hapa ukihesabu muslimati itakuwa ni moja, mu'minati mbili, qanitati tatu, taibati qanitati tatu, taibati nne, abidati tano, saihati sita, thayibati wa abkara, kaika wao katikati.
Akaweka wao thayibati wa abkar, akaweka wao pale. Wanatoa ushahidi kule pia katika Kahfi. Anasema Allah tabarak wa taala, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Alafu akasemaje? Sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, thalathatun rabi'uhum kalbuhum, thalatha alafu rabi' akweka wao. Wayaquluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib. Alafu wayaquluna sab'atun wa thaminuhum, saba nane, wa thaminuhum kalbuhum, akaweka wao pale. Kwa watu nahwu wanaita wao thumania, lakini wana Ibn Hisham ameipinga kwa nguvu na ushahidi wataja wao wenyewe kwamba ndio hii. Kadhalika kule katika suratu Tauba, sura gani huko? Sura Al-Ahzab. Hapana, pale wao zote ziko, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat mpaka mwisho, wadhakirina Allah kathira wadhakirat. Abdullah katika sura Tauba nakumbuka ile. La ndio abidu nakumbuka. Haya, iko aya nyingine, lakini fika nane kaika wao. Tuendelee kwa sababu wakati hauturuhusu tena. Kwa hiyo Allah anaweza kubadilisha wake wengine wakaja wanawake wengine bora kuliko hao. Alipomaliza kadhia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, ndio maana hata baadhi ya wanachuoni sura hii inaitwa suratul Nabii, suratul Nabii, na ile sura Talaq inaitwa suratul Nisa, yani suratul Nisa ambayo ni as-sughra ndogo, kwa sababu kuna suratul Nisa ambayo ni al-kubra, ile nisa yenyewe. Sasa hii wanaita suratul Nabii baadhi yao katika wanachuoni. Inazungumzia mambo nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wivu wa wake zake na mambo yaliyojiri hapo kwa aya tano hizo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekea Waislamu wote kwa ujumla, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za walio chini ya utawala wenu. Kwa lugha fupi naweza kusema na nafsi za ahli zenu, yani wale walio chini yenu, wake zenu, watoto wenu, ndugu zenu, watoto mnawalea, wale ambao wako chini yenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, qu anfusakum, zikingeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za walio chini ya utawala wenu, naran, na moto, na moto ambao waquduha nnasu, kuni zake ni watu, walhijaratu, na mawe, alaiha malaikatun, wanaosimamia moto huo malaika, ghiladun, wasusuwavu, shidadun, wasusuwavu wa nyoyo wenye nguvu, ghiladun, wasusuwavu wa nyoyo, shidadun, wenye nguvu, la yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah muda wote wanaoamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya wanaloamrishwa. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah muda wowote anaoamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya wanaloamrishwa. Muda wote wanapoamrishwa wao wanatekeleza, hawaasi na wanatenda lile ambalo wameamrishwa. Ya ayyuhalladhina amanu, aya hii inazungumzia masala ya watu kutoa juhudi katika malezi, malezi bora kwa watoto, kwa ahli, kuwasimamia. Kama tunavyofahamu kwamba watoto kwetu sisi ni fitna, ni mtihani tumeletewa. Kadhalika kuna katika watoto zetu na wake zetu au katika mali zetu vile vile maadui, kwa sababu usipowasimamia hawa watakuwa ni maadui yako, maadui zako hawa hapa duniani na akhera. Kama mtoto wako, watoto wako uliozaa wewe mwenyewe ndio maadui zako wakubwa, kwa sababu watakushtaki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa hukusimama kuelekeza katika njia sawa sawa, wala hukutoa juhudi katika hilo. Maana wazazi wengi wamekuwa wana juhudi kubwa katika kuwasimamia watoto wao kuhusu dunia yao, hata wanunua mavazi, sehemu za mahali pa kuishi pazuri, chakula, atahakikisha kwamba mtoto wake anapata kile anachokihitajia katika maisha yake ulimwengu, atamsomesha, atagharamika kwa mambo mbalimbali, akiwa anaumwa atamtibu. Yote haya anakishughulikia kiwiliwili cha mtoto wake. Lakini mwanadamu ana sehemu kuu mbili, kiwiliwili na roho. Mtu anapokufa roho yake inapanda na kwenda mbinguni, na kiwiliwili kinafukiwa ardhini. Hizi ni sehemu mbili tofauti. Sehemu hii ya roho hii ikiwa haikupata malezi yake na chakula chake, basi kiwiliwili kinakuwa kibaya na ni hatari. Sasa ikiwa wewe umezembea tangu mwanzo katika kuwalea watoto wako, wakaja kuharibika huko mwishoni, au tangu mtoto wao wakawa wameharibikiwa, lakini sababu ni wewe, wallahi utakwenda kuulizwa siku ya kiyama. Utaulizwa, huwezi kukwepa, huwezi kukwepa wala huwezi kubeba, yani kuikwepa dhamana hii ukaangusha mzigo huu kwa mwingine. Mzigo huu ni wako.
Kama ulivyofurahi kupata mtoto na ukawa jisifu kwamba una watoto, mimi na watoto wengi, wajiona fahari katika hilo, basi hivyo hivyo utabeba gharama zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa wewe hukutekeleza wajibu wako. Kullu mauludin yuladu ala alfitra. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hivi, kila chenye kuzaliwa katika watoto huzaliwa katika Uislamu, maumbile sahihi ya asili ya Uislamu. Lakini tatizo fa abawahu, wazazi wake wawili ndio ambao yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, ndio atakomfanya mtoto huyu awe Yahudi, kwa maana fikra zake ziwe za Kiyahudi, au moyo wake, akhlaqi zake, tabia zake za Kiyahudi, kwa vile alivyolelewa na baba yake, au akawa ni Mnasara kwa vile alivyolelewa na baba yake, kwa tabia na mwenendo wake na itikadi, au akawa ni majusi mushrik, mwenye kuabudu moto na vinginevyo. Kwa maana mzazi ana nafasi ya kumtengeneza mtoto wake na kumharibu. Sasa wewe mlee mtoto wako kilimwengu hivyo hivyo, ulimwengu umeshikwa na wengine, wao watakuelekezea mtoto wako na mahali pa kuelekea, ndio shamtia kwenye Uyahudi na Unasara. Sasa wewe unatakiwa umuelekeze kwenye fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, kwenye lile umbile la asili ambalo Allah amewaumbia watu juu yake, nao ni kwenye Uislamu. Kwa hiyo unatakiwa utoe juhudi kubwa sana katika kuwalea watoto wako na kuhakikisha unatengeneza akhira yao, kwa sababu kuna moto, kuna moto. A'udhu billahi minan nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam pia akasema muru auladakum bis-salat. Katika baadhi ya alfadhi imekuja muru sabiyya, waamrisheni watoto wadogo, waamrisheni watoto wadogo bis-salati idha balagha 7 sinin. Imekuja lafdhi hiyo pia, watakapofikia watoto hao miaka 7 waamrisheni kuswali. Amrisheni, anzeni kutoa malezi ya sala kwa watoto wakiwa na miaka 7, miaka 7. Wadribuhum au fa idha balagha 10 au fa idha balagha 10 sinin, akifikia miaka 10 fadribuhu alayha, mpigeni mtoto huyo kwa juu ya hiyo swala, kwa sababu ya kuiwacha swala. Lafdhi la Imam Ahmad ametaja Tirmidhi na vinginevyo. Kwa hiyo waokoeni watoto wenu au ziokoeni na zikingeni nafsi zenu na nafsi za walio chini ya utawala wenu na moto. Waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun, wanaosimamia moto huo malaika wasusuavu wa nyoyo, shidadun, wenye nguvu. La yaasuna Allah ma amarahum, hawamwasi Allah muda wowote anaoamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya wanaloamrishwa. Ya ayyuhalladhina kafaru, enyi ambao wamekufuru, la ta'tadhiru al-yawm, msitoe udhuru hii leo. Haya maneno yataambiwa watu siku ya Kiyama, wataambiwa wale waliokufuru leo, msitoe udhuru wowote. La ta'tadhiru al-yawm, msitoe udhuru wowote hii leo. Innama, hakika si vingine, tujizauna ma kuntum ta'malun, mtalipwa yale mliyokuwa mnayatenda. Hakuna namna nyingine, mtalipwa vile mlivyotenda. Hakuna nafasi ya kutoa udhuru tena. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, enyi ambao wameamini tubieni kwa Allah toba yenye kutakata, yani taubatan sadiqa jazima, tauba ya kweli yenye kukata. Tamhu ma qablaha min as-sayyi'at, itakayofuta yaliyokuwa kabla yake katika madhambi. Kwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Allah toba yenye kutakata. Ushaamua kurudi kwa Mola wako, rudi kiukweli kabisa. Asa rabbukum, huenda Mola wenu, ayukaffira ankum sayiatikum, akawasamehe makosa yenu, wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na akawaingiza katika pepo ambazo zinapita chini yake mito. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, katika siku ambayo hatamfedhehesha Allah mtume wake na wale ambao wameamini pamoja naye. Yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu, katika siku ambayo hatamfedhehesha Allah mtume wake na wale ambao wameamini pamoja naye. Nuruhum yas'a baina aydihim, hali ya kuwa nuru yao inakwenda mbele yao. Nuruhum, hali ya kuwa nuru yao yas'a inakwenda baina aydihim, mbele yao, wa biaimanihim, na kuumeni kwao. Yaqulun, hali ya kuwa wanasema, rabbana atmim lana nurana waghfir lana, e Mola wetu tuendelezee nuru yetu na utusamehe makosa yetu. Rabbana, ewe Mola wetu, atmim lana nurana, tuendelezee, tutimizie sisi, tuendelezee sisi nuru yetu. Waghfir lana, na utusamehe, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu ni muweza.
Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anaamrisha Waislamu na wengine, hapa wameelekezewa khitabu hii Waislamu kwamba watubie tauba ambayo ni an-nasuha. Na uzuri wa tauba an-nasuha kwamba ukitubu ukweli wa kutubu, kwa maana tauba an-nadam, tauba ni kujuta kwa yale uliyofanya na kujitoa kule na kuazimia kwamba hurudii tena. Wajuta kwa lile ulifanya, alafu lile ulifanya umeliacha, alafu wajuta, yani waazimia kwamba sirudii tena. Yale yote yaliyotokea huko nyuma ambayo wewe umetubia na umejuta juu yake, yote yanafutwa na pengine yakabadilishwa mahali pa mema, mabaya paka yakawa mema, ikawa hakuna kitu tena. Ukitokea tena kufanya, yataanza tena upya. Lakini kufanya huku kusiwe kwamba ngoja niache kwanza alafu baadaye, yani ikawa una azma ya kuendelea. Ikiwa azma ya kuendelea iko, yani maazimio kwamba waacha kabisa hayapo, bado una azma ya kuendelea, hiyo si tauba, ni mwendelezo tu kwa yale yaliyotangulia nyuma. Au hukujuta kwa yale yaliyotokea nyuma, waona kwamba sawa tu, pengine wajipongeza kimoyomoyo, wajipongeza mwenyewe kimoyomoyo, hakuna nadam. Kadhalika hili haitakuwa tauba. Lakini tauba utakapokuwa umejuta na umeazimia kwamba hurudii tena na ukaliacha lile jambo, hata ikitokea ukaja ukafanya tena, itakuwa ni moja hiyo inaanza, yale yote yashafutwa nyuma, kwa sababu tauba inayafuta na kuyavunja yote yaliyopita nyuma. Kwa hiyo mtu atakiwa atubie toba ya kweli, ya kujuta, tauba tu an-nadam. Hii ni baina yako wewe na Mola wako. Lakini kama ikiwa pashaingia mkono wa mtu, umemfanyia mtu dhulma, umechukua kitu cha watu, umemwibia mtu kanzu yake mathalan, au umemwibia viatu vyake, leta istighfari mara milioni, sema utakayosema, juta utakapojuta, toa sadaka, lakini viatu bado umevivaa unavyo, hakuna tauba hapo mpaka uvirejeshe kwa mwenyewe. Kwa hiyo haki ya watu inatakiwa irejeshwe kwa wenyewe. Au yule mwenyewe sasa asamehe, akwambie nimekusamehe kwa kile, katika kwa ile haki yangu nimekusamehe. Kwa hiyo kama kuna mafungamano baina yako na Allah na mja katika jambo ulilokosea, hapo pana ugumu kidogo, kwa sababu ni lazima utahallal kwenye haki ya mtu. Na tauba ni lazima katika wakati wake, isiwe wakati wafa, wakati roho waona mauti ndio ameshafika ndio watubia, inni tubtu al'an. Hakuna toba hapo. Kwa maadamu katika hali kama hii, na tumeingia katika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani yaisha hii, tufute yote yaliyopita huko nyuma, tuanze moja. Kuazimia kwamba mimi sirudi tena, wajuta kwa yaliyotokea. Ishatokea binadamu, hiyo binadamu yashatokea, lakini ndio maana tukawekewa mlango wa tauba. Tauba iko muda wa kuwa jua halijachomoza upande wa magharibi, tauba iko. Muda wa kuwa roho haijafika katika mifupa ya kifua, hujafika kwenye sakaratul maut, tauba iko. Na Allah anafurahi kwa mja wake kuwa katika hali ya tauba. Kwa hiyo haya maneno tunaambiwa sisi, yani watu wakome, mtu weke maazimio kwamba mimi sirudi tena, mimi basi. Na utakiwa ujichambue moja baada ya nyingine, kuna hili, kuna hili, kuna hili na hili, mimi useme mimi nina hili, usiangalie watu fulani kafanya. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe, wala taziru waziratu wizra ukhra. Kwa hiyo wewe yahesabu madhambi yako, uyaangalie, liye na madhambi yako, huu ni mzigo wako wewe, huu hakuna atakayekubebea. Na hivi ndivyo anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika alyawma 'alayka hasiba. Si sawa kuzipita tu aya hizi tukizisoma ikawa wala kama vile hazituhusu sisi. Tunasoma ili tukawaambia watu wengine, aya hizi zinatuhusu sisi. Kwa kila mmoja atabatizwa na daftari lake na amali yake iko nalo. Na kila mmoja kama tulivyosema, siku ya kiyama atakuja na malaika muendesha mashtaka karibu na shahidi. Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja, kila mtu amemwekea malaika wake wawili. Mmoja ni kwa ajili ya kumpelekea mashtaka yake, huyu atakwenda kuyasoma mashtaka yake, na huyu ni shahidi. Huyu ni shahidi, ameshuhudia kila kitu, na huyu ni msomaji mashtaka, ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ukifanya tauba katika malipo alikuwa nayo, yukaffir ankum sayiatikum, atawasamehe madhambi yenu. Kwa maana yale madhambi, yani at-takfir maana yake taghtiya, takfir maana yake ni kufunikwa zile aibu zako zote ambazo ulikuwa ufedheheshwe mbele za watu, zafunikwa zile. Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ni mambo ya aibu. Lau kama yataonyeshwa mbele za watu utaadhirika. Allah anayafuta, anakufunikia yale, anayasitiri. Kuna watu watafedheheka mbele ya Allah siku ya Kiyama, watafedheheshwa ala ruusi al-ashhad, mbele za watu wataadhirika, na watu wote wataona, ila waliotubu tauba ya kweli, Allah subhanahu wa ta'ala atayasitiri yale yao, hawatayaona watu, ni baina yake na Mola wake tu, hakuna mwingine atakayeona.
Yukaffir ankum sayiati, an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya, katika siku ambayo hatamfedhehesha Allah mtume wake au mtume, walladhina amanu ma'ahu, na wale ambao wameamini pamoja na yeye. Nuruhum, nuru yao, Allah atawapa nuru, hali ya kuwa nuru yao yas'a baina aydihim, hali ya kuwa inakwenda nuru yao mbele yao, wa biaimanihim, na kuumeni kwao. Yaquluna, hali ya kuwa wanasema rabbana atmim lana nurana waghfir lana, ewe Allah, ewe Mola wetu, tuendelezee sisi nuru yetu na utusamehe makosa yetu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Tumalizie aya zilizobaki. Ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlub alayhim, ewe nabii, pigana na makafiri kwa upanga na pigana na wanafiki kwa ulimi. Waghlub alayhim, nasema maneno magumu dhidi yao. Waghlub alayhim, nasema maneno magumu dhidi yao, waambie maneno ya sawa sawa. Wa ma'awahum jahannam, na iwe hiyo jahannam ni wa ma'awahum jahannam, na makazi yao ni jahannam. Wa bi'sal masir, na iwe hiyo jahannam ni marejeo mabaya. Kisha Allah tabarak wa taala anaonyesha kwamba ukaribu wa mtu na mtu mwingine hauwezi kusaidia kitu mbele ya Allah, wala uovu, yani ukaribu uliopo baina ya mtu mwovu na mtu mwema hauwezi kumdhuru mtu mwema. Pengine yeye ni Muislamu safi kabisa, imeshikamana na sheria ya Allah, lakini babake kafiri, babake hakufa katika Uislamu, au babu yake au kadha, huyu hadhuriki kitu na wale. Sikwambia kwanza babu yako alikuwa kadha wa kadha, la, hakuna mahusiano hapa. Au huyu ni Muislamu na huyu, yani huyu mathalan hakusimama katika njia ya sawa sawa, na huyu kwenye usawa, na huyu ni mtu bora mtukufu. Huyu mtu bora hatamsaidia kitu yule aliyekuwa katika uovu wake. Nasabu hazina nafasi. Allah tabaraka wa taala atupigie mifano hapo. Ndio maana anasema wa daraba Allahu mathalan, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Wa daraba Allahu mathalan itafuata baadaye. Daraba Allahu mathalan, Allah amewapigia mfano lilladhina kafaru, kwa wale ambao wamekufuru, imra'ata Nuh wa imra'ata Lut, mke wa Nuh na mke wa Lut. Haya walikuwaje wake hawa? Kanata tahta abidaini min ibadina salihain, walikuwa chini ya waja wetu wawili wema, salihain, walio wema. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Mke wa Nuh alikuwa akiwaambia watu kwamba yule ana wazimu, msione vile anakichaa yule, akatumia champanda, ninyi mmuoni tu, anawaambia watu nje. Na mke wa Lut alikuwa yeye kazi yake ni kutoa habari za ndani pale kwake. Wakija wageni tu, kama kumekuja wageni wanaume, atakwenda kuambia watu wa mji kwamba kule kuna wageni wa kiume wamekuja, ili watu wa mji waje wafanyie mambo mabaya. Ndio khiana walikuwa wakiifanya kwa waume zao. Kwa hiyo walikuwa wakishirikiana na jamaa zao katika uovu, katika kuwapiga vita manabii. Ndio maana fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Falam yughniya anhuma min Allahi shay'a, na hao manabii wawili hawakuwatosheleza dhidi ya adhabu ya Allah kwa kitu chochote, kwa sababu huyu ni mke wa Nuh, kwa hiyo ndio asalimike, au kwa sababu huyu ni mke wa Lut na mume wake ni nabii, kwa hiyo asalimike. La, falam yughniya, hawakuwatosheleza. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a, hawakuwatosheleza dhidi ya adhabu ya Allah kwa chochote. Waqila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin, na wataambiwa huko akhira, ingieni motoni pamoja na wenye kuingia. Waqila dukhula an-nara, na wataambiwa huko akhira, ingieni motoni ma'a ad-dakhilin, pamoja na wenye kuingia. Na ndio maana alipookolewa Nabiullah Nuh alayhi salatu wasalam kwa kuingia yeye na watu wake katika jahazi, mke wake alibaki, hakuweza kuingia, na si mke wake, na mtoto wake pia. Akafanya ukaidi ili mradi kadari ipite. Ya bunayya irkab ma'ana, ya bunayya irkab ma'ana, kijana wangu, kijana changu wewe, panda pamoja na sisi, njoo kwenye jahazi, wala usiye, wala takum ma'al kafirin, usiye pamoja na makafiri. Ajitia ufundi, saawi ila jabali yasimuni min alma, mimi nitajihifadhi pale juu ya ule mlima mrefu ule, nitajikinga na maji. Qala la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, akaambiwa hapana chenye kuzuia kukinga na amri ya Allah leo hii isipokuwa yule aliyehurumiwa na Allah akaingia kwenye jahazi. Wahala bainahuma almawj fakana min almughraqin, yakatenganisha baina yao mawimbi, maji mengi, akawa yule mtoto katika waliogharikishwa, akagharikishwa mtoto wake.
Sasa baadaye akamuomba Allah, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta arhamur rahimin, yule mtoto wangu ni katika watu wangu ya Rabbi, mbona umemwangamiza ya Allah, na wewe ni mpole mwenye, wewe ni mwenye huruma zaidi kuwahurumia wale wenye kuwarehemu wenzao. Akamwambia inna ibnaka laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih, mtoto wako huyu mtoto wako si katika ahli zako, si katika watu wako, hii ni amali bovu, yeye ni katika waliotenda amali bovu kabisa mbaya. Kwa hiyo ukaribu wa mtu kwamba yeye ni mtoto wa wali fulani, wa shekhe fulani, wa nani fulani, haitamsaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala ikiwa wake wa manabii hawakuweza kusaidiwa chochote kuwa wao ni wake wa mitume. Seuze wewe mtu wa ustazi nani, haitakusaidia kitu. Kwa hiyo amali. Kisha Allah tabaraka wa taala akapiga mfano mwingine mzuri, wa daraba Allahu mathalan, na Allah amewapigia mfano lilladhina amanu, wale ambao wameamini, imraata fir'aun, na mke wa Fir'aun. Amewapigia mfano wale wameamini na mke wa Fir'aun. Haya, mke wa Fir'aun alifanyaje huyo? Mke wa Fir'aun, Allah tabaraka wa taala anaeleza, idh qalat, pindi aliposema, idh qalat, pindi aliposema, rabbi, ewe Mola wangu, ibni li, nijengee mimi, indaka, kwako, baitan fil janna, nyumba katika pepo, wanajini min fir'auna wa amali, na uniokoe mimi na Fir'auna na amali zake, wanajini min alqaumi adh-dhalimin, na uniokoe mimi na jamaa walio madhalim. Kwa ikhtarat aljara qabla ad-dar, ibni li indak, nijengee kwako, baitan, alafu akafuatia baitan, jengo sasa. Kwa hiyo akachagua kwanza jirani kabla ya nyumba, nataka kwako ya Rabbi. Mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke mwema kama ahadithi zilivyokuja kueleza hilo, lakini wakati nao pia hauturuhusu tumalizie hapa ili mambo mengine yafuatie. Lakini alikuwa ni mwanamke mwema, hakuwafikiana na Firauna na vitendo vyake, hakukubaliana kabisa na madai ya Firauna kwamba yeye ni Mungu ndiye anastahili kuabudiwa na mingineyo, na yale ya dhulma aliyokuwa akiyafanya dhidi ya wana wa Israeli na ususuafu wake na ujeuri wake alikuwa akifanya dhidi ya manabii, yeye alikuwa hakubaliani naye, yuko dhidi ya hivyo, hawezi kujinasua na wao. Ndio maana akaomba msaada kwa Allah tabaraka wa taala, wanajini min firauna wa amali, na uniokoe na Firauna na amali yake, wanajini min alqaumi adh-dhalimin, na uniokoe na jamaa walio madhalim. Wa Maryam ibnata Imran, na Maryam mwana wa Imran, allati ambaye ahsanat farjaha, alihifadhi tupu yake, fanafakhna fihi min ruhina, tukapuliza ndani yake roho yetu, tukafifia ndani yake roho yetu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, na Maryam alisadikisha maneno ya Mola wake na vitabu vyake. Wa kanat min alqanitin, na alikuwa ni katika wenye kumtii Allah. Kamula min arrijali kathirun wa lam yakmul min an-nisa'i illa Asiyah imra'atu Fir'aun wa Maryam bint Imran wa Khadijah bint Khuwailid, wa inna fadla Aisha 'ala an-nisa'i ka fadli ath-tharidi 'ala sa'iri at-ta'am. Wamekamilika katika wanaume wengi tu na hawakukamilika katika wanawake isipokuwa Asia mke wa Fir'aun, ndio huyu mraatu Fir'aun ambaye ametajwa hapa. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata Fir'aun. Kadhalika Maryam binti wa Imran na Khadija binti Khuwailid al-Asadiyya, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye alimzalia watoto sita. Hadithi hii imekuja katika Sahihain. Kwa hiyo tutosheke na haya tuliyotaja, lakini kila aya katika hizi zinahitaji maelezo, zina maelezo mengi, lakini kwa lengo letu ni kukamilisha juzu hii ya 28. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atupe ufahamu wa kuzifahamu aya hizi, tuzisome kwa mazingatio, atie katika nyoyo zetu nuru ya ilmu na iman, na atunufaishe sisi na Waislamu kwa ujumla. Haya ndio ambayo